Mradi ambao umetusaidia sana kwenye wilaya yetu, hasa kwenye shule ambazo zilikuwa kwenye mradi. Wengi mmeshuhudia kwamba ufaulu umeongezeka, utoro umepungua, watoto wanajitambua. Tuangalie uwezekano wa kuomba tena kwa shule zingine, sio kwa zile zile. Hizi ambazo zimeweza kupata msaada zinaweza zikajitambua zikasonga mbele, lakini kuna shule zingine ambazo hazijapata hata mwamko ule. Kwa hiyo sasa hebu tuombe tena kwa shule zingine. Kuna watu wanapokea miradi kama hii inapokuja, lakini na kuna mahitaji zaidi. Niwashukuruni sana ndugu zangu. Niseme kulikuwa na drop out kubwa sana kwa watoto wetu wa kike. Nikifuatilia enrollment unakuta wanaandikishwa labda hawaachani sana kwa percentage, lakini ukienda darasa la pili mpaka wafike la nne utakuta wale wasichana wamebakia wachache, mpaka wanafika la saba labda wamebakia 25% ya wasichana waliokuwa enrolled darasa la kwanza. The same na sekondari, ukianza form 1 wako idadi kubwa, wakifika form 2 wana drop, mpaka wanafanya mtihani wa kidato cha nne wamebakia 20% 25%. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanaanza na wanamaliza, ndiyo lengo letu. Mtoto anapoanza la kwanza amalize la saba, anapoanza form 1 amalize kidato cha nne. Hapa katikati mengine ni ajali sawa, lakini ajali zingine sio ajali, ni za kujitakia. Mimi ninaposema mtoto wa kike kaache shule kwa sababu amepewa ujauzito, huwa ninaumia. Kuna ukatili wa kijinsia mwingi unaofanywa kwa watoto wetu. Wengine sijui kama hatufahamu au tunafahamu tunanyamaza. Sasa mimi huwa najiuliza, hivi tumefika wapi hapa? Kwa hiyo tukae na urafiki na watoto wetu wale. Unamtambua mtoto huyu sio wa kawaida kwa nini jinsi na ukikaa naye ukakaa naye ukaongea naye very friendly, atakuambia. Vitendo hivyo wanafanyia watoto wetu vya ukatili vya kusikitisha sana sana sana. Lakini la pili, kama tulivyoona, mradi una matokeo mazuri, ufaulu unaongezeka. Lengo letu kuu ni kuhakikisha kwamba ufaulu unaongezeka. Hata juzi nilikuwa naongea na waratibu elimu kata, nasema sisi kama viongozi tukisimama vizuri tunaweza tukapandisha ufaulu. Swala la ufaulu usioridhisha, mimi huwa nachukulia tu kwamba mahali fulani kuna mtu atimize wajibu wake. Inawezekana hata walimu wetu hawafundishi kumaliza vipindi vyao vizuri. Mwisho wa mwaka anakuwa amefundisha syllabus yake kwa asilimia less than 70%. Ukifundisha less than 70%, mwanafunzi anaweza akacapture at least 50% ya ulichofundisha. That's 35%. Wewe huyu unatarajia tafaulu. Lazima tuanze na walimu wetu.
Tu kwamba tangu mwaka 2017 tulianza mradi huu unaolenga kupunguza mdondoko kwa watoto wa kike, lakini vile vile kuongeza ufaulu wao. Tulikuwa na pilot area ambayo ilikuwa ina involve shule 44. Lengo letu ilikuwa kujifunza kwa kutekeleza miradi mbalimbali itakayosaidia walau kumweka huyu mtoto wa kike abaki kuwepo shuleni. Uwezekano wa mtoto wa kike kupoteza siku 4 kwa mwezi wakati anapokuwa kwenye hedhi. Kwa hiyo katika hilo tumesaidia shule hapa Serengeti tuna shule 8, lakini kwa ujumla tuna shule 67 kwenye mradi huu wa GRTI. Tumewasaidia hawa watoto kuwafundisha utengenezaji wa sodo. Leo tulikuwa tunafanya tathmini kidogo ya kipindi cha mwaka mmoja kuona nini kinaendelea. Utaona kwamba angalau wawakilishi wa shule hizi zilizoko kwenye mradi wametusaidia kuthibitisha kwamba kweli kuna mabadiliko makubwa yanatokea kwa hawa vijana wetu, hususan vijana wa kike kubwa.
Kwa hiyo pamoja na wadau hawa na wadau wengine wanaotoa elimu, tumedhamiria kuendelea kufanya kazi kwa pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba wanafunzi wanamaliza mzunguko wao wa kielimu. Tumeendelea kuwasisitiza wenzetu walio katika kata na vijiji kuhakikisha kwamba wanatumia sheria ndogo ndogo ili wale ambao wanawazuia wanafunzi Kuhudhuria wanachukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria walizojiwekea. Lakini pia tumeendelea kushirikiana kwa karibu sana na wenzetu na vyombo mbalimbali ikiwemo dawati la jinsia ili kuona kwamba wale wanaowarubuni watoto kwa maana ya kuwapatia ujauzito wanafika mbele ya mkono wa sheria na kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria za nchi, ili mwisho wa siku wanafunzi wasikose haki yao ya kupata elimu stahiki kwa level husika.
Kupitia ofisi yangu ya dawati nilikuwa nawaomba walimu waweze kunipa ushirikiano katika kesi hizi au katika matukio haya hasa ya wanafunzi wanaopata ujauzito, ili tuweze kupata wale wahusika na tuweze kuwafikisha mahakamani. Lakini vile vile nawaomba walimu na jamii kwa ujumla tuweze kushirikiana ili mwisho wa siku kesi hizi ziweze kupata mafanikio mazuri mahakamani.
Na kikao cha leo tumejaribu kuzungumzia faida ambazo zimepata. Kwa mfano, kwa upande wa shule yangu tumepata faida mbalimbali kama vile tumewezeshwa kujenga choo cha wasichana ambacho kina chumba maalum kwa ajili ya watoto wa kike. Pia shirika hili la HakiElimu limetuwezesha kupata matanki ya maji, matanki ya kuvunia maji ya mvua hasa kipindi cha masika kwa ajili ya matumizi ya watoto wa kike, ikizingatia kwamba watoto wa kike wanapokuwa kwenye kipindi cha hedhi wanahitaji mahitaji fulani ambayo ni kama maji, sodo. Kwa hiyo shirika hili limetuwezesha pia kuweza kupata sodo kwa ajili ya watoto wa kike wanapokuwa kwenye kipindi cha hedhi. Faida nyingine ambayo tumeipata kutokana na hili shirika la HakiElimu ni kutuwezesha kutengeneza miundombinu ya kusafirisha maji kutoka kwenye tanki kuu la kuvunia maji ya mvua kusafirisha hadi kwenye vyoo vya watoto wa kike. Hiyo na yenyewe imejenga mazingira ambayo mtoto wa kike anakuwa hana wasiwasi yoyote hata akikutana na hiyo hali ya hedhi.